3T Sports Promotion wanakuletea usiku wa kujipata.
Likiwa ni pambano ambalo lina round 6, bauti yetu ikiwa ni ya 7, bauti ya 7 yenye round 6 zikiwa ni round ambazo zina dakika 3 kila mmoja hapo. Ahmad Makwaba mpaka sasa sofa, unaonaje PMTV Ngumi Kitaa usiku huu ambao unaonekana umetawaliwa na knockout pamoja na technical knockout?
DJ, tumsikilize refari.
Meno mawili ya kumi, kocha kenye mchafu. Oya wewe Ronaldo mpige kama mwanao huyo.
Raundi ya kwanza, second out of the ring.
We Mluguru. Wewe usie, tusikilize sisi, hicho kidali hata kuku anacho. Nywele chafu mbaya. Wewe muuza karoti tunakujua mdogo wetu. Umeona ndia kiwembe. Viatu vyenyewe umeazima wewe viatu.
Ally Mulenga akiwa na kilo 62 akiwa anatokea gym ya B Combination, sehemu anayotoka ikiwa ni Kigamboni, lakini kocha wake akiwa ni Ali maarufu kama Kisogo. Lakini pia Ronaldo Peter kilo zake ni 62, gym anayotrain ikiwa ni Doi, lakini sehemu anayotokea ikiwa ni Mabibo, lakini kocha wake akiwa ni Doto Ngonyani. Ahmed Makwaba, tunaona ni wapinzani ambao wanatumia stance tofauti, mmoja akiwa anatumia southpaw, lakini mwingine akiwa anatumia orthodox. Tutegemee pambano la aina gani baada ya kugundua hawa mabondia kila mtu ana stance ya aina peke yake? Tutegemee kuona right zikitembea ama left, na nani anafaidika zaidi?
Hii fight ya Leonard and Ally Mulenga, kwanza kwa haraka haraka ukiangalia ni fight ambayo kama ina upinzani mkubwa sana ilivyoanza, kwa sababu ukimwangalia kama Leonard Peter ni bondia anatokea kwenye mfumo wa Southpaw, ni mabondia ambao wanapenda sana kuingiza pressure mashambulizi, kuingia ndani, ambao right yao muda mwingi inakuwa ni kali. Na ukimwangalia Orthodox ambayo ni Ally Mulenga, bondia ambaye kweli ukimwangalia anatisha kwa right yake, ila kwa mchezo ambao anatuonyesha hapa kwamba kuna kitu anakitafuta, nadhani kuna kitu anakitafuta kwa KO.
Ronaldo Peter ambaye amevalia bukta nyekundu ikiwa na mistari mieusi, lakini pia kiatu chake kikiwa ni cheupe kikiwa na mistari mieusi kwa kiasi fulani. Lakini pia nakukumbusha tu Ally Mulenga yeye akiwa amevalia bukta nyekundu yenye mistari mieupe na mieusi, lakini kiatu chake kikiwa ni cheupe. Ronaldo Peter anaonekana ameanza kwa kuwa aggressive zaidi, lakini
Ally Mulenga anajibu mashambulizi
Ali anajibu kwa kushtukiza, ana counter attack, anamgusa, anasubiri ashambuliwe, lakini pale anaposhambuliwa naye anajaribu kurudisha kwa haraka zaidi.
kwa kushtukiza, anaangalia.
Nikukumbushe tu kwa upande wa Ally Mulenga rekodi zake zinatuambia ameshinda mapambano mawili, moja likiwa ni kwa KO, akipoteza pambano moja ambalo alipoteza kwa upande wa KO pia, lakini akiwa na draw moja.
Ali
Kwa upande wa Ronaldo Peter, yeye ana mchezo mmoja tu kwa upande wake uliorekodiwa akiwa na draw moja. Kwa upande wa Tanzania, Ali yuko nafasi ya 28 kwa watu 84, kwa mabondia 84, lakini kwa nafasi ya dunia yuko nafasi ya 1177 dhidi ya mabondia 2630 kwenye uzito wa light.
Akbar Makwaba, hii ni fight ambayo tunaona mabondia wote gadi ziko juu muda wote, kila mtu anajaribu kujilinda. Ni nini watakuja wanakitafuta, lakini wakati tunajiandaa kulijibu hilo, Justa PMBet wanatuambia nini?
Raundi ya kwanza imemalizika. Wakati huo Emmanuel Mwakyembe jiandae dhidi ya Omari Zungu, jiandae, pasha mwili moto.
Right, PMBet wanaendelea kutukumbusha kwamba website yao ni moja tu, ni www.pmbet.co.tz. Hiyo ndio round pekee warembo wanaendelea kuitumia kwa ajili ya kuendesha magari makali. Ukiona rangi za mtume zinapita, hazihitaji kupigwa na jua. Nenda kacheze PMBet leo hii ili na wewe kumiliki vitu vikali namna hiyo. Lakini Ally Mulenga na Ronaldo Peter tunaelekea kutazama raundi namba 2 kwenye bauti hii ambayo itakuwa na raundi 6.
Akbar Makwaba. Mabondia wote Ally Mulenga pamoja na Leonardo Peter, inaonekana muda wote guard ziko juu, inaonekana kila mtu anajaribu kupiga kwa kuscore zaidi, lakini kuna muda tunaona Ali Mulenga akijaribu ku counter punch. Ili pambano kwa mtizamo wako linaisha ama linaenda kulala?
Hii fight inaisha.
Inaisha.
Kwa muonekano wangu hii fight inaisha kama sababu unaona kuna ngumi kali wote wanapishana nazo. Ila pia ukimwangalia Leonard Peter ana left hook yake kali, lakini haifiki kwa mpinzani kwa wakati. Ila ukimwangalia Ally Mulenga ana right kali, ila pia nayo haifiki kwa wakati. Kwa hiyo huo mchezo wote wanaviziana. Atakayemfikia mwenzie hapo ndo atalala, ila kwa haraka haraka wote wanaogopana.
Utofauti wa kimo kati ya Ally Mulenga na Ronaldo Peter, kikawaida kwenye boxing nani anakuwa yupo kwenye faida zaidi? Ukiangalia utofauti wa kimo kati ya watu hao wawili, Ali pamoja na Ronaldo, nani anakuwa na faida zaidi kwenye boxing?
Mrefu anakuwa na faida kama akitumia sana akili ya kutumia sana jabu yake. Ila pia mfupi anakuwa na faida kama atakuwa anapeleka sana pressure ya mashambulizi kwa mpinzani wake ambaye ni mrefu. Ila ukitaka pressure ya mashambulizi kwa mtu mfupi uipunguze, lazima usikoe muda wote na jabu, au la huo unamtembeza sana kwa sababu ashindwe na wewe unamtembeza upande wote kwa sababu ashindwe kuingia na ngumi zake zile za spidi.
Tunakukumbusha tu tupo live kupitia ukurasa wa PMTV Tanzania pale YouTube, lakini pia ukitaka kupata updates ya kile ambacho kinaendelea hapa, basi nenda pale mjini Instagram, andika PMTVTZ, utaenda kupata kile kinachoendelea hapa. Round ikiwa ni ya pili mpaka sasa, pambano la Ally Mulenga dhidi ya Leonardo Peter. Tunakumbushana tu hawa wanapambana live.
Naona Leonard kaamua kumchenjia mchezo sasa. Kaona Sospo so huyu Sospo huyu mimi Sospo naweza nisimalize, acha nicheze orthodox. Kaona kaingia kwenye mfumo. Sasa Ally Mulenga naona kama kuna kitu kafurahi hivi Leonard kaingia kwenye mfumo wake. Sababu ndo mfumo ambao ninakwambia ukiwa mrefu lazima upige sana jabu ili mradi mfupi mumsumbue. Na ndio hiyo anayoitumia sasa Ally, lakini anaitumia kwa mara moja moja sana.
Ina faida gani kwa bondia kuwa na uwezo wa kubadilika ulingoni kutokana na mpinzani wako? Kwa sababu tunajua wakati anaanza alianza anacheza orthodox, lakini pia sasa hivi akabadilika anacheza southpaw. Kuna faida gani ya bondia kuwa na uwezo wa kubadilika ulingoni kiasi hicho?
Faida ipo kama ukimkuta bondi yako hana akili ya kukusoma kwanza mchezo gani unaocheza, unaweza ukampiga knockout. Ila pia ukimkuta bondia akili yake fupi ya kufikiria nini ulichokifanya, hiyo inaweza kawa ni mtego, ni mbinu mojawapo katika mchezo inaweza ya ushindi.
Justa Julius PMBet wanatuambia nini?
Raundi ya pili imemalizika.
PMBet wanatuambia nini wakati raundi ya pili imetamatika? Lakini nakukumbusha tu
Emmanuel Mwakyembe jiandae dhidi ya Omari Zungu, jiandae. Kishuka hii mnapanda nyinyi.
pambano ambalo linaendelea hivi sasa ni la Ally Mulenga ambaye ana kilo 62, lakini pia jimu anayotoka ikiwa ni B Combination, eneo analotoka ikiwa ni Kigamboni, kocha wake akiwa ni Babu Ali almaarufu kama Kisogo. Lakini Leonardo Peter kilo zake pia zikiwa ni 62, jimu anayotoka ikiwa ni Doi, sehemu anayotoka ikiwa ni Mabibo, kocha wake akiwa ni Doto Ngonyani. Justa, PMBet wanatuambia nini?
Well, endelea kubashiri kupitia PMBet kwa sababu ni kampuni nambari 1 Tanzania ambayo inaendelea kuthamini kurudisha kwenye jamii kile ambacho wanaendelea kukifanya.
Second out of the ring, second out of the ring. Raundi ya tatu.
Wewe cha kufanya sasa hivi, kama unahitaji kumiliki magari, usisubiri tena mpaka malengo ya mwaka yatematike. Wahi sasa hivi kwa sababu magari yanatoka kila siku kupitia promotion zake za Super Rare Sports pamoja na Royal Win Plus. Website yao ni ile ile, ni www.pmbet.co.tz.
Ali,
Leonard kama ataweza kuingia ndani muda wote kwa kuforce, Ally anaweza akaanguka kwa sababu kuna ngumi naziona zinamkosa kosa.
oh! Uppercut imefika.
Ya.
Akwepa jabu.
Kakosa hizo.
Kuna faida gani ya Hawa mabondia kwa sababu tunaona kikimo, mmoja ni mrefu, mmoja ni mfupi.
Ya.
Licha ya punch za huyu bondia mfupi, kuna uwezekano ikawa kuna faida ama mrefu ndo anafaidika zaidi.
Hapo mrefu ana faida, sema kama akiwa na akili. Nasema tena kama akiwa na akili mrefu. Ila mrefu kama akiwa hana akili, kwa mtu bondia mfupi akiwa na spidi na akili anayo, mrefu analala mapema. Pia nimependa gadi ya Leonard. Leonard ana gadi nzuri ambayo wote wawili wana gadi nzuri. Sema gadi ya Ali inakuwa inatoka kwa, inakaa kwa kustukizia.
Ally Mulenga anaonekana anatafuta uppercut. Naona kila akijaribu kumwona mpinzani wake ni mfupi wa kimo, kuna uppercut anaitafuta, lakini mpaka sasa hajafanikiwa kuipata.
Yeah.
Leonardo Peter, na kukumbusha, ni huyu bondia mwenye bukta nyekundu yenye mistari meusi, lakini Ally Mulenga yeye ni bondia mwenye bukta nyekundu yenye mistari meupe na meusi. Mpaka sasa raundi ikiwa ni ya tatu, raundi ambayo
Yeah, right hook umeiona ile. Yeah, mwanangu mimi nasema mimi hiyo.
oh! Combination punch.
Yeah, 1 2 nzuri zile. Leonard shambulia, yeah, safi.
Oh!
Naona Leonard anaweka gadi kibanda.
Leonardo anaonekana anaweka guard, anapiga, anasubiri, anaweka guard, anapiga, anasubiri.
Hii round naona Leonard kaamua tupigane, mimi sirudi nyuma, tu fight. Na Ali naona kama kuna kitu hajagundua. Mwenzie anataka tupigane, ila yeye Ali anacheza show game. Mwenzie anataka tu fight kwamba kila ngumi anaopiga itakao, umeona?
Oh!
Umeona? Yaani zile zote zitakazomkosa impate moja kali, itakayomkosa pia ni kali. Ila kwa upande wa Ally Mulangi, yeye anachotegemea kila ngumi anaopiga ascore, so apige ngumi ambayo mlaze bondia. Ila kwa Leonard anataka tu fight.
Oh, right imefika.
Kwa mabondia design mbili hao. Mwingine anataka kufight, mwingine anataka mimi ni score 2 point.
Mwingine anataka kuscore point kwa ajili ya kuhakikisha anapata nasaha kutoka kwa majaji.
Yeah.
Ni pambano la Ally Mulenga dhidi ya Leonardo Peter.
Yeah.
Ni pambano ambalo lina raundi sita. Lina raundi sita na mpaka sasa tupo raundi ya tatu, na la kukumbusha tu Ahmad Makwaba, hakuna pambano ambalo lilivuka raundi ya tatu mpaka pambano la Ally Mulenga na la Leonardo Peter.
Raundi ya tatu imemalizika.
Ndio maana nilikwambia mwanzo.
Mchezo ni wa raundi 4. Mawe sio mawe.
Ndio maana nilikwambia mara ya kwanza hii fight lazima itaisha kwa sababu hawa mabondia wote kwenye ringi sio mara moja kupanda na wana uzoefu fulani.
Mchezo ni wa raundi 6 kati ya Ally Mulenga na Leonardo Peter.
Wana uzoefu fulani kwa sababu kama umemwona Leonard alivyoingia raundi ya tatu kaenda kuchange. Bwana mimi raundi napigana na wewe, mimi sirudi nyuma. Na ukimwangalia Ally Mulangi kuna kitu nacho alichokosa ila pia kaenda kuongezwa. Kwa hiyo hii fight inabidi ucheze kwa kuscore. Kwa ni mabondia wawili ambao wote walimu wao ukiangalia ni wazuri na ni upande wa nidhamu ya ringi wote wanaelewa.
Second out of the ring, second out of the ring.
Justa Julius, tupitishe haraka haraka kuhusiana na bidhaa ambazo zinapatikana kutoka PMBet.
Raundi ya 4.
Well, kupitia PMBet wanakuambia ngumi kitaa ndio ambayo wanakuletea kupitia PMTV. Sambamba na sisi kama upo karibu na maeneo haya fanya kufika ili uweze kunufaika, kwa sababu hapa watu wanasajiliwa, lakini vile vile sio tu kusajiliwa, wanapewa mbinu na techniques za nini unatakiwa ufanye baada ya kuwa na akaunti ya PMBet. Kwa hiyo kama upo karibu, sogea hapa Tangi Bovu, ukumbi wa Brightstone.
Naona
Brightstone hapa maeneo ya Tangi Bovu, ukumbi unaitwa Brightstone. Tuko hapa kwa ajili ya kuandika historia kuhusiana na ngumi za mtaani kwako. Ahmad Makwaba, tunaona tunaanzia tulipoishia.
yeah.
Raundi ya tatu ilipoishia, mabondia Leonard Peter pamoja na Ally Mulenga, kila mtu amerudi akiwa anajaribu kuscore points zaidi.
Bwana huyu bondia Leonard kaamua sasa hivi to fight yani. Yaani bado anaendeleza mchezo wake ule ule. Mimi naingia ndani. Na bondia Ally Mulenga alishamgundua bondia yake ana nguvu. Kwa mimi kama kanizidi nguvu inabidi ni score 2 point.
Oh,
Na
anaitafuta uppercut. Tunaona Ally Mulenga anaitafuta uppercut, lakini mpaka sasa hajaipata.
ya kwa sababu ya gadi yake aliyokuwepo nayo Leonard. Leonard ana gadi ambayo ukiangalia kwa haraka haraka hiyo ambakati yako mpaka upate nafasi ya kupiga ambakati.
Oh!
Labda kuna kitu ambacho atakosea ndo upate sehemu ya kupiga ambakati. Ila kwa haraka nimeona ana defense nzuri, Pia nao ana ataki nzuri, pia ana defense. Huwezi ukaataki bila ku defense.
Oh!
Ila mimi nilikuwa naomba Ally angezidisha umakini kwa sababu mwenzie ana fight kweli na ana ataki pia ana defense kwa umakini sana.
Lakini
Umeona? Umeona zinavyompata zile light
Ally Mulenga anaonekana anarusha ngumi, lakini sio ngumi zenye point kubwa, ni ngumi ambazo anarusha ili mradi.
hazina malengo. Ya.
Lakini ukiangalia Ronaldo Peter anachagua na kupiga muda gani na anaweka gadi muda gani.
Na ndio maana nimesema mara kwanza kuna bondia unaweza ukamshawishi jaji kwamba nimeusha ngumi nyingi, ila kuna bondia unaweza kumshawishi jaji kwamba nimepigana fight. Bondia kama Ally, yeye anachotaka kumshawishi jaji kwamba mimi na score ngumi nyingi, ila bondia kama Leonardo Peter anataka kufight, to fight ngumi zionekane.
Nimerusha ngumi nyingi. Ronaldo Peter.
Kwa anachotaka yeye anakupiga point. Ushaelewa? Kuna vitu tofauti.
Tunakumbushana tu tuko live kupitia ukurasa wa PMTV pale YouTube, andika PMTV Tanzania, basi unaenda kutupata live. Lakini pia kwa update zozote ingia pale mjini Instagram, andika jina PMTV TZ, utaenda kutupata. Justa, tupitishe kwenye takwimu za mabondia hawa tena.
Well, Ally Mulenga yuko na mapambano mawili aliyoshinda, moja akishinda kwa KO, wakati huo huo mpambano mmoja akipoteza kwa KO, huku akiwa na draw moja. Ronaldo akiwa na pambano moja tu kwa draw.
Raundi ya 4 imemalizika.
Round
Mchezo ni wa raundi 6.
Raundi ya 4 inatamatika.
Usiku wa kujipata.
Hii ndo raundi ya 4 ya kwanza ya tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025, PMTV Ngumi Kitaa episode ya 3.
Mawe sio mawe.
Hawa ndo wanaume wa kwanza kuvuka raundi ya 4.
Na ndo anatudhihirishia kwamba leo sio lazima ukae.
Sio lazima ulale.
Sio lazima ulale kama hujajipanga, lakini ila kama
Ukiamua kukaza unaweza kukaza.
tunamwona hapa Leonardo na mwenzie Ally wanajaribu kukaza kuonyesha mchezo ambao hata watazamaji wakikaa wanafikiria wajua wana kabisa hii ni fight ambayo wametaka watu wamejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo nilikuwa nawapongeza na pia nawaombea wamalize fight ili mradi watazamaji wasichoke kutazama mchezo wetu na wasiuchoke.
Justa, PMBet wanatuambia nini?
Well, PMBet wanakuambia endelea kuokota mapene kupitia promotion zake tofauti tofauti. Wale maafisa ubashiri, huu ndio wakati wenu wa kuvuna pesa kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz.
Second round. Raundi ya 5.
Justa Julius, hii ni raundi yetu ya 5 na kukumbusha tu mabondia wetu ni Ally Mulenga akiwa anapambana red corner akiwa anapambana na Leonardo Peter.
Kutokea Red Corner.
Hii ni raundi ya 5 yenye bout yenye round 6. Oh! Mabondia wote wameamua kufight. Ally Mulenga pamoja na Leonardo Peter wameamua kushow kile walichonacho. Tunaona Ally amekuja kivingine akiwa anajaribu kuscore points, lakini pia Ronaldo Peter yeye akiwa anajaribu kuguard. Lakini nakukumbusha tu Ally Mulenga jimu anayotoka ni B Combination, ikiwa ni maeneo ya Kigamboni, kocha wake akiwa ni Babu Ali ama Kisogo. Lakini kwa upande wa Ronaldo Peter anatoka jimu ya Doi, maeneo ni Mabibo, kocha wake akiwa ni Doto Ngonyani. Justa.
Wakati imesalia raundi moja pekee ili waweze kumaliza bauti hii. Unachotazama sasa hivi inaonekana kila bondia anajaribu kuvuna pointi kadri vile anavyoweza, ili kama mpambano unaenda kuamuliwa na pointi, basi kila mmoja aweze kuwa na faida. Wameingia raundi hii ya tano kwa kasi ya tofauti. Ally Mulenga sio yule tena ambaye tumetoka kumuona kwenye raundi ya nne. Safari amekuwa na kasi, amekuwa akifikisha pia punches zake zinafika, lakini vile vile Ronaldo pia kasi ile ile ambayo tulimuona alikuwa nayo kwenye raundi iliyopita ndio ameingia nayo zaidi kwenye raundi hii ya tano.
Lakini pia ukiangalia Ahmad Makwaba, hii ni raundi ambayo kila mtu inaonekana hataki kuipoteza. Ni raundi ambayo kila mtu anataka kuhakikisha ana score points, lakini pia anahakikisha apigwi knockout kwa sababu imebaki raundi moja pekee. Hii ni raundi ya 5 katika raundi 6 za bauti ya Ally Mulenga dhidi ya Ronaldo Peter.
Hii raundi kwa haraka haraka, hii raundi ya kushawishi majaji, na kama uliscore kuanzia raundi ya kwanza hadi raundi ya 4 kwenda ya 5 ni raundi ambayo ya kumshawishi jaji zaidi. Pia kwenda raundi ya 6 ni raundi ambayo ya kumshawishi jaji, bwana mimi raundi ya kwanza nimefanya hivi na hivi na hivi.
Hii raundi ya tano unakuza vile vitu ulivyovifanya kuanzia raundi ya kwanza.
Oh!
Yaani inatakiwa vionekane hapa zaidi kwamba mimi nimetunza kitu fulani. Namuona kama bondia Ali. Ali anachokifanya hapo anataka kushawishi kabisa majaji. Mimi huyu anipigi.
Ali anaitafuta uppercut. Hii ni raundi yake ya tano ambayo kila akijaribu kuitafuta uppercut atakutana na gadi ya Leonardo Peter, moja kati ya mabondia ambao usiku huu wanajua kujilinda vizuri kweli kweli. Ahmad Makwaba,
Kwanza nimependa mchezo wao mzuri. Hawataki kukamiana. Yaani kwamba mchezo wanachokihitaji waone watu wanaokuja kuangalia ngumi waliolipia viingilio vyao kuangalia boxing wafurahie boxing.
waliolipia viingilio vyao kuangalia boxing wana enjoy boxing. Basi nakukumbusha tu kwa wewe uliye karibu na Mbezi Beach, maeneo ya Tangi Bovu, bouts bado zipo za kutosha.
Yeah.
Hakikisha unasogea maeneo ya Tangi Bovu, hapa ukumbi ni Brightstone kwa ajili ya kuweza kushuhudia pambano zikiendelea.
Raundi ya tano imemalizika.
Raundi ya tano ya Ali Mulenga dhidi ya Leonardo Peter.
Mchezo ni wa raundi sita kati ya Ali Mulenga red corner dhidi ya Ronaldo Peter blue corner. Mawe sio mawe.
Round ni ya sita na ya mwisho, ni pambano lenye round sita na Ahmad Makwaba.
Nimekwambia yeah.
Nakumbuka uliniambia ili pambano linaisha. Uliona nini kusema ili pambano linaisha?
First one kwanza wa mabondia yenyewe tu kwanza nawafahamu. Kwa kuna mchezo fulani hivi nauona hawa mabondia sio mara ya kwanza kupanda kwenye ringi. Kwa kuna design fulani hivi ambao wanaweza wakacheza na bondia. Kama mimi tuseme nikacheza na bondia ambaye labda sio mgeni kwenye ringi, kuna vitu naweza nikavicheza. Hata wewe mtazamaji ukikaa unaangalia boxing una enjoy.
Second out of the ring, second out of the ring. Raundi ya sita na ya mwisho.
Ushaona? Kwa chokifanya hawa wametaka kuonyesha mchezo wa ngumi unavyochezwa.
Second out of the ring.
Hawajakamiana, wametaka kucheza boxing.
Raundi ya sita na ya mwisho.
Kwa huu mchezo unaocheza hapo ni mchezo labda tuangalie raundi hii ya sita, sababu hii raundi ni unamshawishi jaji zaidi na zaidi.
Justa PMBet wanatuambia nini? Naambiwa kuna watu wanachukua magari.
Watu wanaendelea kuchukua magari, kama wote endelea kusubiri basi ufahamu tu magari yapo mengi, lakini wanaocheza kupitia PMBet ndio hao pekee ambao wanavuna. Wanaotumia simu ndogo, utaratibu upo na nyota 149 nyota 23 alama ya reli, na wewe pia unaweza kuweka ubashiri wako. E bwana, ngumi zinafika sasa hivi. Ali Mulenga
Oh! Ali anaonekana amebadilika.
Unamwona Leonard? Yeah.
Ali anaonekana anataka kuscore points kadri iwezekanavyo.
Lakini naona Leonard hataki kukubali kwa sababu hii mechi ukiangalia ishafika raundi ya sita. Kwa hiyo hutakiwi kabisa kuachia. Kama utaachia itakuwa bahati mbaya imetokea katika motion ya kupigana.
Na kukumbusha tu Ali Mulenga ni huyu mrefu zaidi aliyevalia bukta nyekundu yenye stripes nyeupe, lakini viatu vyake pia vikiwa ni vyeupe. Lakini Leonardo Peter ni huyu mfupi aliyevalia bukta nyekundu yenye mistari myeusi na viatu vyake vikiwa vina uwekundu kwa eneo la mbele.
Na
Ni pambano lenye raundi sita.
nikwambie tu kama Leonard angezidisha speed, huyu Ali hizi speed hii maana naona Ali kama kazidisha speed hivi ya kupigana na Leonard Peter kapunguza speed ya kufight. Kwa hiyo unaona kabisa hapa Ali ana ushawishi mkubwa kwa majaji wa kufanya hii fight hiyo ije upande wake. Ila nikimwona Leonard anatamani sana hii fight angeichange kwa motion na kuisha hapa hapa, ila anajitahidi anataka amalize.
imekuwa utofauti wakati bauti hii inaanza, Ronald ndo alianza kwa kasi zaidi dhidi ya Ali, lakini kuelekea mwishoni kuanzia kwenye raundi ya 5 na ya 6, Ali na yeye pia amekuwa akifikisha punches zenye kasi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama nguvu ambayo alikuwa anaitumia Ronaldo mwanzo imekuja kwa upande wa Ali, yeye anaitumia mwishoni.
Yeah. Unaona kuna kitu kimoja mabondia hawajui. Bondia unapoanza kucheza unatakiwa kwanza ujielewe kwamba hii raundi ya kwanza nimeongoza mimi au raundi hii anaongoza mpinzani wangu. Kwa nilichokielewa kwamba Ali kashtuliwa, bwana, hii raundi unaongoza wewe raundi ya tano. Na hii mechi kama tumechukua. Kwa jitahidi sana ufight na hii raundi tumshawishi jaji raundi ya sita tuchukue.
Oh!
Na naona kuna ngumi kali zinamfikia Leonard, sema umvumilivu.
Ronaldo anaonekana ni moja kati ya mabondia wenye uvumilivu mkubwa.
Yeah.
Kuna ngumi tatu zilipelekwa kutoka kwa Ali Mulenga.
Lakini yeye mwenyewe pia ana ngumi kali, usije ukasema ana uvumilivu, ina maana ngumi kali labda hana.
Ila ana ngumi kali yeye mwenyewe. Unamwona Ronaldo hapa anaweka gadi, ila akija kufunguka hapo left hook yake. Umeona hiyo?
Oh!
Ilomkosa hiyo. Ila akija kufunguka left hook yake, umeona hiyo? Yaani lazima inakuwa ina power.
Ronaldo anagadi, anatuma left hook, anagadi, anatuma left hook.
Sema Ali anakuwa anaweka kwenye gadi, kwa hiyo inakuwa ngumi haina
Pambano la kwanza kumaliza raundi zote sita usiku huu.
Raundi ya sita imemalizika, tunasubiri matokeo.
ya.
PMTV ngumi kitaa.
Lazima ulale.
PMTV ngumi kitaa.
Lazima ulale.
Kwa yule ambaye hujasogea tangi bovu, basi hakikisha unasogea. Ukumbi ni Bright Stone. Njoo ujishuhudie burudani za ngumi za mtaani. Inawezekana.
Natokea
Inawezekana. Inawezekana ni mabondia wale ambao unawafahamu kabisa ni mabondia ambao wanatoka mtaani kwako. Ahmed Makwaba, kabla ya kusikia kutoka kwa majaji, wewe umeona jinsi ambavyo wamescore points. Unahisi nani ana uelekeo wa kuibuka bingwa wa mtanange huu?
kama mimi ningekuwa ndo jaji hapo. Hapo mnanipa lawama. Hapo ningekuwa mimi ndo jaji mnanipa lawama. Sababu mabondia
Unamaliza sare, unampa mmoja.
wenyewe wamecheza kwenye mpigo wa tofauti tofauti. Kila round imegawanyika. Round hii kaongoza huyu, round hii kaongoza huyu. Kwa hiyo kwa mimi hapa draw.
Draw. Justa Julius.
Nilitaka niseme draw pia, lakini naomba niwaachie majaji.
Justa Julius anasema ngoja waachie majaji, lakini mimi siwaachii majaji na kukumbusha tu, nenda Instagram search PMTV TZ ili uweze kupata updates ya kila kinachoendelea hapa, lakini pia kwa pale mjini YouTube nenda kaandike PMTV Tanzania ili uweze kuwa moja kati ya watu ambao wanaenjoy burudani hii mubashara kabisa.
DJ.
Haya, tusikilize matokeo. Halo, halo. Tusikilize matokeo sasa. Mohamed Doro ametoa 56 kwa 58. Ikiwa na maana blue ameshinda. Sakwe Julia ametoa 59 kwa 55, akiwa na maana red ameshinda. Habibu Karafua ametoa 57 kwa 57. Hii inaitwa split draw.
Ahmad Makwaba, uliona nini kutabiri draw mpaka majaji pia wamesema ni draw?
PMTV Ngumi Kitaa Episode 3 inaletwa kwenu kwa udhamini wa PMTV, TPBRC na PMBet.